Yoyote anayeweza kufika afike na ajionee. Najua wako matomaso, wako watu wa mapropaganda, wanaweza wakasema chochote wanachoweza kukisema, lakini yoyote ambaye atataka kujua ukubwa wa Chadema afike basi viwanja vya Relini. Lakini pia yoyote ambaye anataka kujidhihirishia kwamba nini kilitokea maeneo mengine, siku hizi dunia teknolojia ni kubwa sana. Picha zozote za AI, maana yake wataalamu wana uwezo wa kukwambia hii picha ni picha ya kutengenezwa au ni picha halisi. Hakuna namna Chadema itabeba mtu, hakuna namna Chadema itasomba mtu, kwa sababu sisi kwenye mikutano yetu hao watu wanaokuja kwenye mikutano kwanza wanakichangia chama, wanachanga bukubuku, wanachanga jelojelo, kwa hiyo chama ambacho kinaungwa mkono na Watanzania huna haja ya kutafuta utukufu wa bandia, kwa sababu utukufu ambao sisi tunaupata ni unadhihirika wenyewe, kwa sababu watu wanaunga mkono, watu wanakipenda chama chao na wako tayari kukiunga mkono kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hayo mambo mengine, maneno ya wakosaji, watasema nini sasa, kwa sababu mwisho wa siku Chadema inafanya mikutano mizuri, inaungwa mkono na watu. Kwa hiyo ni lazima wasiotupenda watafute chochote cha kusema, na sisi tunawaacha waseme wanaloweza kulisema. Kwanza wakati mwingine sisi vijana wa Chadema huwa tuna washangaa vijana wenzetu wa UVCCM kwamba huwa wanatumia nini kufikiri. Yani huwa tunapata wakati mgumu sana kuwaelewa namna wanavyojenga hoja na wanavyozungumza mambo yao, kwa sababu ukisema kwamba Chadema imedandia ajenda ya CCM labda niseme hivi, CCM kama wanadhani CCM kwamba ajenda ya katiba mpya ni ajenda ya Chadema kama chama cha siasa, watakuwa wanajidanganya. Na sisi Chadema tunakiri kwamba sio kwamba sisi ndo wenye hiyo ajenda. Sisi ni chama cha wananchi, ni chama cha watu. Ajenda ya katiba mpya ni ajenda ya Watanzania. Na sisi Chadema tumekuwa na ushawishi kwenye taifa hili kwa sababu tunasimamia ajenda za Watanzania. Na ajenda hii akisema yeye kwamba ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi, atakuwa hajui hata misingi ya uanzishwaji wa chama chetu. Kwa mara ya kwanza wakati Chadema inaanzishwa kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa Chadema mwaka 1992, swala la katiba mpya lilikuwa ni miongoni mwa maazimio, mwa mambo ambayo yalianza kuzungumzwa ndani ya Chadema. Kilio cha katiba mpya kwa Watanzania kimeanza mwaka 91 92 kwenye tume ya Jaji Nyalali. Kilio hicho kimekuja kusemwa na Watanzania kwenye tume ya Jaji Kisanga mwaka 98. Kilio cha katiba mpya kimekuja kusemwa na Watanzania mwaka 2003 kwenye tume ya Jaji Mark Bomani. Baadaye kilio hicho kimekuja kusemwa na Watanzania mwaka 2013. Sasa akitokea mtu kijana akasema kwamba ajenda hiyo ni ya wana CCM, mimi nitamuuliza kwa mfano, let's assume kweli ni ajenda ya wana CCM. Kwa mfano, tukijaribu kutumia huo ujinga wake, mwaka 2015 CCM kwenye ilani yao ya uchaguzi walisema kwamba katiba mpya ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo wanaenda kuvitekeleza mwaka 2015 mpaka 2020. Kiko wapi? Mwaka 2020 hawakuizungumza kabisa. Leo akisema ni ajenda yao kwa sababu kwenye ilani ya 2025 30 ya hicho wanachokiita ilani yao ya uchaguzi, kuiweka humo ndani kusema kwamba ndio imekuwa ajenda yao, walishawahi kuiweka kwenye ilani yao na hawakutekeleza chochote. Kwa hiyo nafikiri amesema hayo aliyosema kwamba Chadema imewapora ilani yao, ajenda yao. Nafikiri amesema kwa sababu ya either moja kati ya mambo mawili. Cha kwanza amesema kwa sababu hajui, au amesema kwa sababu ni mjinga tu, ni mjinga, hana cha kusema, anaweza kusema lolote. Kwa hiyo ajenda ya katiba mpya kwa Chadema ni ajenda ambayo huwezi kuitofautisha na Chadema kwa sababu ni jambo ambalo lilianza kuzungumzwa toka siku Chadema inaanzishwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ajenda ya katiba mpya ni ajenda ya Watanzania na ni ajenda ya Watanzania kupitia maoni yaliyokusanywa na tume mbalimbali ambazo mimi nimekutajia hapa toka mwaka 91. Watanzania walikuwa wanasema kwamba wanahitaji katiba mpya kwenye taifa hili, katiba mpya ambayo itaweza kusimamia rasilimali za taifa hili, katiba mpya ambayo itaweza kuleta haki kwenye uhuru wa kila raia kuchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo mimi nafikiri kauli hiyo imetolewa na mtu ambaye labda ana shida ya kufikiria au ndio ule ule utamaduni wa wenzetu, vijana wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nayo tunaona ni kauli ya kipropaganda ambayo sisi hatuhangaike nayo. Tutaendelea kuzungumza na Watanzania kuwahamasisha waunge mkono ajenda hii ambayo sio ajenda ya Chadema, ni ajenda yao. Na Chadema kwa vile ni chama kinachojali maslahi ya Watanzania, kwa kweli hakuna namna kinaweza kikaachana na ajenda za Watanzania. Na wao CCM hawaungwi mkono na Watanzania kwa sababu wamekuwa Aidha hawasimami na ajenda za Watanzania, lakini pia wakisimama nazo wanasimama nazo kwa ulaghai, kwa uongo uongo. Leo unaandika kwenye laini yenu kwamba tutafanya mabadiliko ya katiba 2015 mpaka 2020, unaandika kwenye laini yako. Ikifika 2020 hujafanya lolote, unaichomoa. Ikifika 2025 unasema tutakuwepo na katiba mpya. Siku zikienda unasema katiba hiyo tutaipata 2028, mara tutaipata 2030. Kwa hiyo ni uhuni uhuni tu, na huo uhuni ndio unaowafanya Watanzania wasiunge mkono CCM na waendelee kutupa ushirikiano Chadema. Wanawake wa BAWACHA watamjibu vizuri yule mama kwa sababu sisi vijana huwa kuna mambo tukisema, na yule mama nikimwangalia umri wake anaweza akawa anamkaribia kidogo mama yangu, lakini kitu pekee ambacho sisi vijana tunachoweza kukisema ni kwamba tunaumizwa na wakina mama wa aina ile kwenye taifa hili. Ili taifa, yule mama asidhani ili taifa sijui ni la bibi yake au la nani. Ili taifa ni la kwetu wote. Sisi Chadema sio wapangaji kwenye hii nchi, na kauli ile inaonyesha kwamba ule ndio ushahidi wa kwamba wakina nani wanaopoteza watu. Ule ndio ushahidi wa kwamba tunavyosema watu wanatekwa, watu wanapotea, watu kama wale wanapaswa kuhojiwa, na sio na kauli za namna ile sio mara ya kwanza kuzungumzwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Mnafahamu yupo kiongozi mmoja wa UVCCM kipindi hicho alishawahi kusema kwamba hawa wapinzani sisi tutawapiga, tutawachoma sindano. Kuna mwingine alishawahi kusema kama tukiwapoteza msiwatafute. Ni kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na wana CCM kwa sababu wao wanaamini tu wana hatimiliki ya hili taifa, wanaweza wakasema chochote. Na hii sasa ni Watanzania wajue kwamba hata msajili wa vyama vya siasa kazi yake hasa ni nini, kwa sababu leo Chadema inaambiwa ijieleze kwenye chochote ambacho itakachokifanya, uhuru kabisa kutoa maoni lakini watu wanatoa kauli kama hizo ambazo ni jinai kabisa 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 kabisa. Watu kama walipaswa kuwepo jela, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Nafikiri kuna wakati ili neno litimie, Mungu huwa anawapa watu, anawafumba watu macho, halafu walopoke watakacholopoka ili ukuu wake utimie na kweli ishinde. Kwa mimi nafikiri kauli kama ile yule mama kaitoa ili Watanzania na siku moja kumbukumbu zije zibaki sawa kwamba hujuma zozote zinazopangwa dhidi ya Chadema hazina msingi wowote ule, na ni hujuma tu za kutaka kuwanyamazisha Chadema mdomo wasiendelee kutimiza majukumu yao. Lakini sisi kama chama kwa niaba ya vijana wa Chadema Tanzania nzima, sisi hatuwezi kutetereka. Hii ngoma sisi tutakomaa nayo. Hawa watu tutaendelea kuwapelekea moto kwa sababu tunayoyafanya sio dhambi, sio kosa lolote, hatuvunji sheria yoyote. Tunapigania haki, uhuru na maendeleo ya Watanzania, kwa sababu hii nchi hakuna mtu yoyote ambaye yeye ni class A. Ili taifa ni taifa letu sote, na wote tuna haki sawa ya kuhakikisha kama kuna neema tuzipate wote, lakini kama kuna machungu yawe ni machungu ya wote, lakini sio kuwepo na kikundi fulani hivi ambacho chenyewe kinajiona ni kikundi cha maana sana kwenye taifa hili na wengine hatuna haki kabisa yote ya kuishi. Kwa hiyo nafikiri iko hivyo.